Umechoka, neema ya kukaa kanisa hilo imeisha, toka peke yako pole pole, mos mos, usitatize mtu mwingine. Naona huyu mchawi alikuwa kazi yake ni kutoa watu kwa imani, wasiweze kushikilia imani. Sikiza mstari wa 9. Lakini Saulo ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Lazima muwe na roho ya ujasiri na uhodari, muwe wazimu wa Yesu. Hii kazi haipendi watu waoga. Kama wewe ni mwoga, huwezani na hii kazi ndugu. Kama umeitwa hapa wewe ni mama na ni mwoga, huwezani na hii kazi. Hii kazi yataka watu kichwa ngumu kwa shetani na ufalme wa giza. Haleluya. Paulo akainuka na ujasiri akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Basi angalia, mkono wa Bwana ujuu yako, nawe utakuwa kipofu, usione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza na giza, akazunguka zunguka na kutafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Nani huyu? Mchawi. Kwa hivyo tumepewa mamlaka ya kuangamiza, wa kutatiza wachawi kabisa, kuadhibu wachawi. Kwa hivyo wewe ukikutana na mchawi usiogope, ukikutana na mganga usiogope, ukikutana na mpinga Kristo usiogope. Mwenzako alishinda, kile aliamurisha ndio kilifanyika, akawa kipofu. First Timothy chapter 4 verse 14.